J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Naam, Godlisten MURO, tukitazama Young Africans msimu huu kwa namna ambavyo wamecheza kwenye mashindano yote, mechi nyingi zaidi, kila mchezo ameweza kufanikiwa kuweza kuweka mpira wavuni, isipokuwa kwenye mchezo wa CR Belouizdad wakiwa ugenini. Young Africans hii inasemekana kwamba bado wanahitaji huduma ya kuweza kumpata striker namba 9 wa kuweza kufunga mabao. Tukitazama hizi takwimu, Young Africans ina ulazima kuweza kumpata mshambuliaji wa kati katika dirisha dogo, na huyo mshambuliaji awe ni mtu wa aina gani?
Yes, nafikiri ni swali lilianza kuulizwa kwanza tangu mwanzo wa msimu. Unajua baada ya kuondoka kwa Fiston Kalala Mayele, unajua swali gumu lilikuwa ni Yanga itakwenda kwenye mfumo gani?
Kabisa.
Nakumbuka anaondoka Mayele, anaondoka Morrison, anaondoka Tuisila, anaondoka Bangala, Juma Shaban. Haikuwa shida sana, lakini pia aliondoka na mwalimu, si ndio?
Kabisa.
Kwa maana ya mwalimu Nasreddine Nabi. Miongoni mwa vitu ambavyo vilikuwa vinaleta maswali mengi ni je, falsafa ya mwalimu Nabi ya kuweza kurotate kikosi kushinda against team mbalimbali, mwalimu wa kwanza kuifikisha timu katika fainali kubwa ya shirikisho, nini kitakwenda kufanyika kama maboresho ili kikosi kiendelee kubaki kwenye makali.
Kabisa.
Nafikiri mtihani wa kwanza akawa amefanikiwa kumscout mwalimu kama Gamondi na historia zake kote alipopita, Esperance, Wydad, Mamelodi na kadhalika. Kwao nafikiri ilikuwa ni miongoni mwa karata dume ambazo walicheza.
Kabisa.
Lakini namba mbili ikawa sawa, Gamondi unampata. Lakini miongoni mwa vitu ambavyo vilikuwa vinatupa kiburi hapo wanazungumza mashabiki wa Yanga ni uwepo wa bull striker, all around striker Fiston Kalala, ambaye yeye angeweza kufanya mambo mengi ndani ya eneo la ushambuliaji kuliko hata yale ambayo unayakusudia yangefanyika kwa uchache.
Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Unategemea angekuwa ni mtu wa kusimama kwenye box anapasia shughuli imeisha. Lakini ni yeye alikuwa sometimes anatengeneza mabao kutoka kwenye engo mbalimbali. Ni yeye ambaye alikuwa anaweza akahusika wakati timu iko nyuma ya mpira. Ni yeye ambaye angeweza kafunga mabao magumu katika engo ngumu. Kwa hiyo ikawa issue ni hiyo, tutatoboaje bila ya kuwa na aina striker wa aina hii. Lakini nafikiri Mwalimu Gamondi alikuwa amekuja na solution ambayo wakati mwingine tunasema huwezi ukawa unatoa majibu ya maswali tofauti tofauti kwa kutumia mbinu moja.
Kabisa.
Yaani jibu la striker sio lazima mimi nikupe kwa kutumia striker nikakujibu kwa kile alichokuwa anafanya Fiston Mayele. Naweza nikakupa jibu la striker kwa kutumia mfumo wangu tofauti, kwa sababu nikishasema striker naongelea habari ya idara ya uzalishaji wa mabao.
Kabisa.
Lakini mimi ninachokitaka kwenye uzalishaji wa mabao si lazima nimtumie striker asilia. Na ndio maana msimu huu Gamondi unazungumza kwenye mashindano yale rasmi, ligi kuu, michuano ya kufuzu kwenda kwenye hatua ya makundi kuanzia kwa asasi zile bao 7, bao 3 za aggregate za El Merreikh, bao 3 za hatua ya makundi hizi dhidi ya Ahly na Medeama, njoo kwenye zile bao 31 za msimu sofa mpaka sasa.
Kabisa.
Unaweza kuona ni mabao nafikiri takriban 44, lakini mgawanyo wa mabao 44 unalitafuta jina la striker unakwenda kulipata mbali sana.
Kabisa.
Taanza Azizi kwenye ligi tukashahusika kwenye mabao 12, maana 10 ya kufunga na mawili ya assist, si ndio?
Kabisa.
Utakwenda kwa mtu kama Max ambaye kashahusika kwenye mabao 9, 7 ya kufunga, assist 2.
Mbili.
Utakuja kwa kina Pacome hawa, si ndio? Ambao nafikiri kashahusika kwenye mabao 6 kama sio 5, 4 yakiwemo ya kufunga.
Kabisa.
Utasogea kwa Mudathiri ambaye pia ameshafunga nafikiri ni mabao 3. Sasa hapo ndo unakuja kusogea unakutana na kina Mzize hawa, kina Hafizi, kina Musonda ambao wote kila mmoja hajafikisha bao 5, ambao unaongelea timu ishacheza michezo 11.
Kabisa.
Hiyo inakudhihirishia kwamba ni kweli ningeweza kuwa nakosa huduma ya ukatili wa strikers wangu. Strikers wangu kuwa na namba nzuri mpaka kwenye mchezo wa 11. Lakini nimekuwa na plan B ndani ya timu, nimekwenda kinyume na Marcelo Bielsa.
Kocha wa zamani wa Leeds, sasa hivi ni kocha wa timu ya taifa ya Uruguay, ambaye anaamini kocha bora ni yule ambaye hatoki kwenye mbinu zake hata kama atafungwa mabao 10-0. Sasa wewe lazima kuna wakati upingane anti-clockwise, uende opposite na baadhi ya falsafa. Sio kila falsafa inaingizwa kwenye vitabu ni ya kuibeba, hakuna. Kwa sababu si mzee wangu, kuna falsafa za watu wengi anakwambia tumia sana fedha ili upate sana. Kwa hiyo yeye anaamini hicho. Sasa hujui ana system gani za kutengeneza fedha. Na wewe basi unapata shilingi zako 10,000 iko mfukoni, nimeambiwa nitumie sana, unatumia 9,000, unaamka asubuhi na 1,000, lazima wakunyooshe, si ndio? Lakini yeye akaamua kuwa na system za Kihispaniola. Wa Argentina wote hawa traditional zao ni za Kihispania. Kwa sababu Sudamericana, ile South America yote, wale wote wanaongea Kihispaniola, kasoro Brazil tu ndo anaongea Kireno. Na visiwa fulani hapa vinaitwa Suriname na Curacao viko juu ya Brazil, ndo wanaongea Kiholanzi kwa sababu ni visiwa vinavyomilikiwa na nani? Na Uholanzi. Ndo hawa kina Seedorf, kina Kluivert, sijui kina Nathan Ake, kina Van Dijk ndo wanatoka kwenye hivyo visiwa hapo, ndo asili yao. Sasa ukimwangalia kama huyu anatoka katika falsafa ama traditions za Kihispaniola. Waspanyola ni wafuasi wa aina ya football kama ya Kiholanzi, total football. Defender atahusika kufunga mabao, mshambuliaji atahusika kukaba. Yaani ndo falsafa ya total football. Mshambuliaji utakuja kutusaidia kukaba na defender utatakiwa uhusike kwenye kufunga. Na hata golikipa ukiwa na uwezo wa kwenda kufunga utakuja kufunga. Striker ukiwa na uwezo kuja kuzuia kwenye goal line hapo kwa kipa, tutakuhitaji. Sasa yeye imemsaidia kwa sababu bahati nzuri ilifanyika recruitment nzuri sana ya wachezaji, hasa kwenye eneo la kiungo. Kwa sababu kwenye eneo la kiungo msimu uliopita mzigo mkubwa alikuwa nao sana Aziz Ki pale kwenye preparation, kwenye eneo la maandalizi ya mashambulizi. Sababu football kwenye pitches kuna maeneo manne ukiwa unacheza, kama timu yako ndio inaanzia nyuma, build up ndo hapa goalkeeper na defenders wake, viungo wa chini. Kuna eneo la preparation, pale ndipo maandalizi ya shambulizi. Kuna eneo la creation ndo linapotengenezwa shambulizi halisi. Pasi ya mwisho 1-2 ikatengeneze pasi, ni curve pass, ni projectile pass na kadhalika. Lakini mwishoni ndo finishing. Kwa hiyo maeneo manne, eneo la creation pale last season mara nyingi alikuwa sana Aziz, si ndio? Lakini this season kwenye creation umepata majiniazi wawili, unampata Maxi, unampata Pacome. Maana yake hata kazi ya kina Mudathiri ku advance sana kwenye line ya juu inakuwa sio kubwa, atabaki na Aucho kubaki chini. Kwa sababu hao wote wawili Maxi na Pacome ukimjumuisha na Azizi, wote ni clinical kwenye goli, wana uwezo wa kufunga mabao. Maana yake akili yao imekomaa kwenye kuconvert nafasi kuwa bao. Namba mbili, wote wawili wana jicho kubwa la kutengeneza assist. Hivyo goli kama alofunga Mudathiri dhidi ya Medeama, ile pasi ya Azizi. Yaani ni mtu ambaye kashakomaa kwenye level nyingi sana za football, si ndio? Pacome kuna mabao anafunga distance ya mita 40, anatembea, punguza watu na kwa nguvu ile ile na energy ana score bao. Ulikuwa unahitaji nini? Maana yake vile vitu si tulikuwa tuvioni kwenye uwanja wa mazoezi, mwalimu ndo anavikutana navyo wiki nzima. Kumbe naweza nikaishi kwenye falsafa tofauti. Na ndio maana sasa unakuja kuona leo hii Maxi na Azizi kwenye ligi tu ambao wana mabao 31. Hawa mabwana wameshahusika kwenye mabao 21.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Shule ina mazingira mazuri sana ya kujisomea, ina walimu mahiri sana katika ufundishaji wanaowezesha wanafunzi kufaulu kwa 100% kwa michepuo ya science, biashara na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan ndiyo nyumbani kwake, kama kilimo, biashara na michezo ni bure kabisa. Masomo mengine ya ziada, mwanafunzi atajifunza lugha ya Kichina na somo la muziki. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754210812 au 0715210812. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana at Sullivan Provost Schools au tutembelee kwenye website www.sullivanprovostschools.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School, for quality education.